Hakuna kitu ambacho kinaumiza sana mashabiki wa Zari kama kuingia kwenye akaunti yake ya Snapchat na kukutana video ambayo kidogo Zari anaonekana kama hana amani na ametulia sana. Jana Zari kuna picha na video mbalimbali ambazo ametupostia kupitia akaunti yake ya Snapchat, lakini ukiangalia kwa makini kabisa hizi hapa picha na ukizumu hapa, ukiangalia kwenye macho ya Zari the Boss Lady hapa ni kama alikuwa analia na macho yake ni mekundu, na watu wengi wanasema Zari anapitia vitu vingi sana, pengine ni ngumu sana kujua, kwa sababu Zari mara nyingi sana anakuwa ni mtu ambaye ana vibe, anakuwa ni mtu ambaye anacheka mara kwa mara, lakini ukiona mkubwa amelia hivi ujue kuna jambo. Ukiona Zari ambaye mara nyingi sana anakuwa anacheka, ukimwona analia hivi ujue kabisa kuna jambo ambalo halijakaa sawa. Sasa bana, Zari jana ameposti hapa picha akiwa ni kama analia hivi, na baadaye hapa ameposti video, na kwa chini hapa kuna maneno ambayo ametolezea kwa nini anaonekana hana raha na hana furaha kabisa. Anasema kwamba kuna muda anakuwa anawaza sana kwamba kuna marafiki zake, kuna ndugu karibu na watu wake wa karibu kabisa ambao pengine mwaka jana, mwaka juzi alikuwa nao vizuri kabisa kwenye Ramadhani zilizopita hapa, na alikuwa anaishi nao vizuri na wakiwa na afya njema kabisa, lakini leo hii hayupo nao tena. Hilo ni jambo ambalo Zari ameliposti na anasema kwamba amepoteza marafiki wengi sana miaka ya hivi karibuni, na sasa hivi hafuturu nao tena kama ilivyokuwa zamani, hacheki nao tena kama ilivyokuwa zamani. Zari anasema hili ni jambo ambalo linamuumiza na linamtesa sana. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, moja kati ya rafiki mkubwa wa Zari ambaye zamani alikuwa anafuturu naye na vitu kama hivyo, alikuwa anacheza naye vizuri kabisa na enjoy naye vizuri kabisa, ni jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ginimbi, na Ginimbi alifariki mwaka 2021. Sasa Zari inaonekana hapa na anamaanisha marafiki kama Ginimbi ambao sasa hivi hayupo nao tena, na hivyo hii Ramadhani imekuwa ni Ramadhani ya kipweke sana, na Zari ni kama amemkumbuka sana Ginimbi. Bana, story hii Zari ameitoa na kikweli inahuzunisha sana. Anasema kwamba kuna kipindi anatamani sana Ramadhani ingekuwa kama zamani, yuko na marafiki zake ambao alikuwa na enjoy nao vizuri kabisa, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi hao marafiki hawapo tena, wengine wamefariki na vitu kama hivyo. Anawaombea marafiki wake wote ambao wamefariki, Mwenyezi Mungu aweze akawasaidia na aweze akawapunguzia ile adhabu ya kaburi. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment yako kuhusiana na jambo hili. Na wewe pia kama kuna mtu yoyote ambaye umempoteza kipindi hiki cha Ramadhani au unamisi sana kipindi hiki cha Ramadhani, hebu niambie hapo chini huyo mtu ni nani na ulimpoteza mwaka gani, na pia nikupe pole kwa kumpoteza mtu huyo wa thamani kabisa katika maisha yako. Asante sana, see you next time.